Haya. Karibu kwenye bonanza letu. Kama mnavyoona tuko kwenye upepo hapa wa bahari. Sisi tamasha letu hili ni la takataka dampo. Kwa hiyo tumetimiza, tunakuja kufanya usafi kama unavyoona fukwe iko vizuri na inapendeza. Karibuni sana. Kwa jina naitwa Idi Mselo, ni mwenyekiti wa No Kitambi na ni mwenyekiti wa umoja wa majoga yote wilaya ya Mafia. Napenda kwanza kuwakumbusha vijana kwamba mazoezi ni muhimu. Mazoezi yanatupa afya. Ukiamka asubuhi ukitoka jasho kama mimi hapa, inakuwa kwa afya ni vizuri. Na tuko tunashirikiana na tuko vikundi vingi, tuko na Kitambi, tuko Vijana Kwanza, tuko na watu wa Chore na Jibondo. Wote tunashirikiana kwa pamoja kwenye kusafisha mazingira ambao tunashirikiana na watu wa takataka dampo. Kwa hiyo nipende kuwashauri vijana kufanya mazoezi. Mazoezi ni muhimu kwa afya yako. Sasa hivi kuna magonjwa mengi sana, kuna kisukari, kuna pressure. Kwa hiyo ukiwa asubuhi unafanya mazoezi ama jioni ukipata muda wako unatenga kidogo kufanya mazoezi ili afya yako iendelee na iwe safi. Hata maradhi pia yanakuwa unayakwepa. Niwakumbushe kwamba tarehe 12 mwezi wa kwanza kuna bonanza la No Kitambi. Hivyo basi vijana wote na watu wa Mafia tunawakaribisha. Tutakuwepo uwanja wa Mangosongo. Tutaanzia mbio zetu kuanzia Mangosongo mpaka Chiko, tutarudi Chiko. Kutakuwa na mambo mengi, kutakuwa na burudani. Pia tumealika vikundi vingi, kuna vikundi zaidi ya 12 vinakuja. Kuna Wasafi, kuna EFM, kuna wenzetu wanatoka Jibondo, wanatoka Chore, wanatoka Kilwa, wanatoka Songosongo. Hivyo jamani, mkaribie, kuna mambo mengi mazuri yanakuja. Tarehe 12 mwezi wa kwanza itakuwa siku ya Jumapili. Tunaanzia asubuhi saa 12 mpaka saa 7, saa 8 tunakuwa tumeshamaliza. Karibuni.
Kwa majina anaitwa Ahmadi Mashi, ni msemaji wa Vijana Jogging Club inayopatikana Kigamboni, Kilindoni Mafia. Leo tumekuja kwenye sherehe ya vijana wenzetu wa Activista Tanzania ambao kwa upande wa Mafia leo wameamua kuadhimisha sherehe zao katika fukwe hizi za kwa Buruda. Tumefurahi kujumuika nao vijana wenzetu. Hili ni jukwaa la vijana ambalo linapambania sana vijana kuwa katika hali moja ya kiuchumi na kimaendeleo. Kwa hiyo tunafurahi kwa kuwa tumejumuika nao siku ya leo. Pia tumejumuika kwenye mazoezi ya pamoja asubuhi ya mbio za pole kutoka Utende mpaka hapa kwa Buruda. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo tunajivunia kuwa nalo. Pia na niwahamasishe tu vijana wengine, watu wengine wa rika mbalimbali kujitokeza kwenye mazoezi, kwa sababu mazoezi ni afya. Ili kuijenga afya yako inatakiwa ufanye mazoezi. Unaweza kwenda hospitali sawa, lakini mazoezi ni jambo muhimu na la lazima katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo tunafurahi siku ya leo kuwa hapa kuwa pamoja na wenzetu katika kufanikisha jambo hili. Pia hili ni jukwaa la vijana ambalo limetukutanisha sisi leo hapa. Kwa hiyo tuna imani na tunategemea kupata vitu vizuri zaidi kwenye kuelimishana kuhusu sisi vijana na maendeleo ya vijana ya kitaifa. Tunashukuru sana, karibuni sana.
Naitwa Juma Omari, natokea Chole. Mimi ni mwenyekiti wa vijana Chole, na tupo hapa katika tukio letu hili la Activista, umoja wa vijana, na tunashukuru Mungu tuko salama. Licha ya hivyo, napenda kuhamasisha vijana wenzangu tusiwe nyuma, tusijiweke nyuma, manake hizi ni fursa, na kama fursa basi tunapaswa tuzifanyie haki. Activista ni kama hivi, sehemu imeshine kama hivi, na naweza kusema kwamba niwakaribishe katika umoja wa vijana Activista. Asanteni.
Naitwa Dawama Meja, ni katibu wa Activista kata ya Kiegeani. Ndugu zangu mlioko majumbani, Karibuni sana katika jogging. Kukimbia ndo ni afya, na pia tutunze mazingira hususani fukwe zetu, kwa sababu ndo afya. Samaki, viumbe hai wanapatikana baharini. Kwa hiyo tukisafisha mazingira tunaweza kusaidia samaki kuongezeka. Asante.
Huku nyinyi watano. Oya, hapa katikati sitaki mtu hapa, sitaki nyuma, sitaki nyuma. Hapa katikati sitaki nyuma. Kidogo nyuma huko. Nijue nje namsikiliza nani kwenye saa.
Atoki.
Messi nimwambia kama hivyo mpira.
Golikipa akimbiza mpira. Golikipa akimbiza mpira kweli jamani.
Ingiwa.
Nani?
Kipa.
Eh.
Kipa ashauri makosa mengine. Goli huko.
Anaupeleka mpira kule. Kipa anapeleka mpira, kipa tulia. Kwa shida nini kwani?
Nikashinda.
Kipa ana shughuli hiyo. Atoke goli.
Ngoja naingiza mtu mwingine hapa. Kiliani, ingia Kiliani.
Mapenzi manini?
Kiliani. Ingia, ingia. Atoke katibu, katibu toka. Ingia Kiliani.
Oye oye, naingia mimi humo. Changanya. Naingia mimi hata hivyo.
Ah. Hajatoka mtu.
Golikipa.
Moja. Kipa huko nje.
Haya sasa magoli. Magoli. Magoli hapa na roja. Roja basi. Basi.